Mzee baba, mnyama Simba, leo mnakwenda kucheza ndani ya dimba ambalo ni kama kwenu, hamjawahi poteza hapa, ni draw tu. Watu wanasema Simba Sports Club gari limewaka, mnakwenda kukutana na Mbogo ambaye ametoka kujeruhiwa Azam FC, nikiwa na maana wametoka kupoteza kwenye mchezo wao wa mwisho. Haiwatishi kusema kwamba watakuja na zote ili watafute alama tatu kwenu?
Hapana, hawezi kututisha hata kwa namna yoyote ile, kwa sababu sisi tuna historia nzuri na tunapokutana na wao. Wao wenyewe wanapokutana na sisi wanajua kwamba tunakutana na watu wakubwa katika hii ligi ya Tanzania, sawa. Kwa sisi tumekuja kuchukua pointi 3 na wenyewe wanazitaka pointi 3, lakini mwamuzi wa mwisho ni dakika 90. Na sisi tunaamini kuwa dakika hizo 90 kabla hata dakika 45 kipindi cha kwanza tutakuwa tumeshapata matokeo. Kwa ni mechi ambayo si wenyewe tunajua kwamba kuna kitu tunakihitaji, kwa sababu tunajua mtani wetu yuko mbele yetu, kwa tunatafuta pointi 3 ili kufanyeje kumkimbiza mtani wetu aliyeko juu yetu. Sisi pointi 3 hizi ni muhimu sana kwetu kwa sababu zinatuongezea kitu.
Lakini mapema sana umetinga ndani ya Azam Complex. Kuna ni game saa 1 sasa saa 8 mzee.
Unajua unapotaka kizuri lazima ukiwahi mapema, sawa. Na kama wewe ni abiria unataka kusafiri lazima ufike mapema kabla ya gari. So usubirie gari iondoke ndo ufike. Kwa lazima ufike mapema, uangalie mazingira yakoje, unazitafutaje hizo pointi 3 kwa mazingira yapi?
Mchezaji gani ambaye anawapa kiburi Simba Sports Club kuhakikisha kwamba hapa Azam Complex leo ngoma naagwa kwao?
Sisi hatuwezi kusema mchezaji mmoja, sema kikosi chote tunakiamini na wachezaji wote tunawaamini. Kwa hiyo tunachokihitaji ni ushirikiano wao wanapokuwa uwanjani. Basi hicho ndo cha msingi.
Unaziona ngapi leo mzee baba?
Kuna 2 bila zipo za wazi.
2-0.
Wakikaidi zaidi hata 3 zinaongezeka.
Shughuli ya nani hiyo ya 2-0?
Yote yanawezekana katika mpira. Najua Azam wana hasira kwa sababu mzunguko wa kwanza tuliwajeruhi, waliumia sana. Kwa wanakuja katika visasi kulipa kisasi. Lakini sisi tuko tayari kwa mapambano.
Mpo tayari kwa ajili ya
Tupo nyumbani, hata kama wao ni kwao, sisi tunaona tuko nyumbani kwa sababu hatutishiki popote pale. Simba hajawahi kuzuilika popote alipo, anatisha. Akija mjini anatisha, ukimkuta polini anatisha pia.